Zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoachilia hizo baraka, alipoahidi ya kwamba nitakupa baraka, ya kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Hakusema kwa hao wanaotumika chini ya ufalme wa giza. Alisema kwa wewe ambaye uko chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu na unatumika chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninakupa tu dondoo ya kazi za Roho Mtakatifu, ya baadhi ya mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanya kwetu, ya kwamba ukimtumikia Mungu Roho Mtakatifu atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikupe kazi kama tatu za Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi ukaongozwa na Roho Mtakatifu kama hujui kazi zake. Unaweza ukawa unatembea hujui kazi ya Roho Mtakatifu, akawa ni yeye anakuongoza, lakini hujui kama ni Roho Mtakatifu. Ninaomba tuangalie kazi mbili tatu za Roho Mtakatifu, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye dondoo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kukimbizana na muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba na hutuombea kwa kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango ni wa 8. Ninaomba ufungue Warumi mlango wa 8, nitasoma mstari wa 26. Nitaenda kwa haraka kidogo. Mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo ninataka uone hapo ya kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Yaweza kuwa sasa hivi unaenda mbele za Mungu, hauendi kwa mpangilio sahihi. Labda unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, unaingia kwenye maombi, Mungu ninaomba gari, Mungu ninaomba nyumba, Mungu ninaomba mke, Mungu ninaomba mume, Mungu ninaomba shamba, Mungu ninaomba nipe kitu fulani, Mungu ninaomba nipe kitu fulani. Katika hayo yote unayoomba kwa muda huo haukuweza kupangilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu huenda kwa, niseme anaenda kwa nafasi. Unaweza ukaenda mbele zake sasa hivi ukatoka, nichukulie mfano kwenye serikali ya Tanzania, kabla hujafika kumuona rais, kuna viongozi wengine walio chini ya unatakiwa kuwaona kabla hujafika kwa rais. Na katika serikali ya ufalme wa mbinguni, kabla hujaenda kwa Mungu aliye Roho, unatakiwa ufuate taratibu zote zilizopo hapo chini. Uanze na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupeleke kwa baba yako, alafu baba akupeleke kwa Mungu aliye Roho, ili umpeleze shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie kazi ya pili, nitaenda kwa haraka kidogo. Kazi nyingine ya pili ya Roho Mtakatifu, kutufariji. Kutufariji. Ninaomba nikupe kitabu cha Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 18 na wa 19. Yohana 14, 18 na 19. Neno la Kristo linasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alijua wakati wa hofu, wakati wa kupitishwa mahali pagumu, yeye Roho Mtakatifu atawafariji. Tambua ya kwamba hata sasa mfariji wa maisha yako, mfariji kwenye eneo lililo gumu unalopitia ni Roho Mtakatifu peke yake. Wala hakuna yeyote anayeweza kukupa faraja anayeweza kukupa Roho Mtakatifu. Hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni watoto wako, hawawezi kukupa ile faraja au kukufariji kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu angeweza kukufariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie kazi ya tatu na kazi ya nne, alafu nitaishia hapo, tuingie kwenye maombi.
Ili ya kwamba tukipata nafasi kwa siku nyingine, Mungu akitupa nafasi, tunaendelea na hilo. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kutupa karama na kuziwezesha kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na karama ndani yako, unaweza ukawa na kipaji ndani yako, lakini Roho Mtakatifu asiwepo ndani yako kwa ajili ya kukusaidia kufanya kazi ya ile karama aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri sahihi ya utendaji wa Roho Mtakatifu, tafsiri sahihi ya neno karama ni utendaji. Tafsiri sahihi ya karama ni utendaji, utendaji ndani ya mtu au ndani ya mwamini au ndani ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila karama imetolewa na Roho Mtakatifu. Ndiye aliyeachilia hizo karama kwa wanadamu na aliyeachilia hizo karama na vipawa kwa ajili ya kwangu na kwa ajili ya kwako. Wako wenye vipawa tofauti, wako wenye karama tofauti. Yaweza kuwa wewe ni mwalimu, yaweza kuwa wewe ni mtumishi, yaweza kuwa wewe ni mwombaji, yaweza kuwa wewe ni mwinjilisti, yaweza kuwa wewe ni mwimbaji. Katika zote hizo, kazi zote hizo, anayeshikilia mstari huo wote ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia zipo karama na huduma na vipawa ambazo adui anaachilia ndani ya watu. Ndio maana sasa hivi utasikia kuna manabii wa uongo, ndio maana utasikia kuna mitume wa uongo, ndio maana utasikia kuna watu ambao wanasema Yesu ametutuma, Mungu ametutuma, tumekuja kufanya moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe. Naye adui ana watu wake aliowaweka. Kama Roho Mtakatifu ana watu na anaachilia karama ndani yao, ndivyo alivyo shetani, naye anafanya kazi ya kuachilia karama na vipawa ndani ya watu wake ili kusudi aweze kutenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nitakupa tu hicho kitabu Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi 11. Nitasoma mistari michache tu ya hapo, alafu hiyo mistari mingine utaendelea kufuatilia. Nitasoma kuanzia mstari wa 4, anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua ya kwamba kama wewe ni mshauri, kama wewe ni kiongozi katika sehemu fulani, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mhubiri, hizo karama zote, anayeshikilia hiyo kazi yote na karama zote ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie kazi ya nne na ya mwisho, alafu tukaende kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani wewe unayetamani pamoja na mimi, Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, afanye kitu kwenye maisha yetu, ili ya kwamba unapotoka hapa isiwe imebaki tu historia ya kwamba nilikuwa siku ya Pentekoste nilipokea Roho Mtakatifu, alafu utakapotoka kwenye ile mlango pale unamwacha Roho Mtakatifu huko ndani, alafu unaenda nyumbani bila Roho Mtakatifu. Ninatamani unapotoka mahali hapa uende na huyo Roho Mtakatifu akafanyike msaada kwako, akafanyike kiongozi kwako, na kile ambacho unakiona ni kigumu kwenye maisha yako ukamshirikishe Roho Mtakatifu, naye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya nne ya Roho Mtakatifu ni kututakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kututakasa. Ninaomba nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona maana nzima ya mstari, utaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza wa hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Utaelewa zaidi ya kwamba Roho Mtakatifu au Paulo alikuwa anasema nini na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tena nisome kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa pili. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alikuja kwenye kile chumba cha Pentekoste aliwaambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuambia amani iwe kwenu,